Nilisema tu ni kujifanya najifanya.
What happened?
Amuka ukachote maji. Wamuke uende ukachote maji saa hii.
Mama Lenah. Naona ni kama bado anahisi uchungu. Wacha nitamsaidia, nitaenda kuchota maji.
Nimesema amuke akachote maji.
Lenah, tulia.
Huu ni kujifanya anajifanya. Amuke saa hii.
Tulia, Linus.
Ni sawa tu. Sawa tu Eliza.
Kwa nini mama? Kwa nini mama? Kwa nini mama unatenda haya? Kwa nini mama? Kwa nini mama? Kwa nini mama unatenda haya?
Kwani tumepata wageni? Kwani kuna ni huku inapigwa ni kwetu? Inakaa ni huku kwetu. Acha niangalie. Inakaa tuna wageni leo. Aya, Mike, ni wewe?
Eh, ni mimi Linus.
Ah, karibu sana.
Nimekuja.
Asante. Wacha nikufungulie gate eh.
Sawa basi.
Haya, sai sai.
Okay.
Thank you. Yes, Mike.
Yaje?
Ah, karibuni sana bwana.
Eh.
Naona safari imekuwa refu lakini karibu.
Niambie.
Asante sana.
Eh.
Ah, mzuri sana.
Habari ya siku mingi. Unaendeleaje?
Tuko salama lakini huku kuna maneno bwana.
Eh. Usijali.
Yeah.
Nilikuwa nimeambiwa na Eliza hiyo mambo na ndio imefanya nikuje juu nilisikia kuna kataharuki taharuki, lakini ndio maana nimekuja.
Afadhali hivyo umekuja. Hata wako huku ndani utaingia tu kuwaona.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Robin.
Oh, Robin, karibu sana huku kwetu. Hata nimefurahia mpaka nimesahau kufunga gate. Dakika moja tu.
Ah, usijali.
Wacha tu dakika moja tu nifunge. Ngoja kidogo tu. Yeah. Mike.
Unaona vile huyo jamaa
Mike. Mike. Yeah. Otherwise, karibuni sana huku. Yes. Sasa poleni kwa uchovu, lakini kila mtu ako hapa ndani.
Usijali.
Lakini kuna maneno huku.
Usijali. Mimi najua kila kitu itakuwa sawa.
Yes. Yes. Hey, karibu sana huku kwetu bwana.
Shukran.
Karibu, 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 karibu.
Shukran Linus.
Karibu sana.
Yes.
Hey, Mike.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata Lenah ndio ule.
Amen, amen.
Lenah, mgeni
Unaendeleaje?
Vizuri sana.
ashakuja.
Karibuni, karibu, karibu, karibu.
Tumekuja. Elena.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Nimekuja. Sasa
Poa sana.
Mathe,
Hey. Hey, mzuri sana. Mzuri sana kijana yangu.
unaendeleaje? Uko salama?
Niko salama.
Hata mimi niko salama, nimefika.
Karibu, karibu sana. Okay.
Yes.
Hey, karibu. Karibuni.
Mathe, huyu rafiki yangu anaitwa Robin, ndiye nimekuja naye anilete.
Okay. Kijana karibu sana.
Asante mama.
Okay, karibu sana.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea mzuri.
Mi nilipigiwa simu nikaelezewa vile mambo iliendelea.
Huyu ndiye kijana ya Gure. Na sasa akiniuliza kwa nini sikupeleka Lenah hospitali nitamwambiaje? Mike ataanza zile story za 50,000. Nitamwambia aje? Ai. Ah. Ila tu kutaendelea. Ona atanifanya nini?
Eliza, ni nini kiliendelea?
Mom alimgonga na maji hivyo akateleza kaanguka.
Mam, Mathe.
Eh? Mom.
Ai, hapana, Mathe hawezi fanya hivi. Mathe hawezi fanya hivi.
Wewe ndiye kijana ya Gure?
Ni mimi naitwa hivyo mama.
He. Sasa na si umeona sikuwa nakudanganya. Si umeona ni mgonjwa?
Ni kweli Umeona?
Nakwambia hata umekuta tukijitayarisha tumpeleke hospitalini saa hii.
Madhe nyamaza. Nikijua ile makelele imekuwa kwa hii nyumba.
Linus, nimesema unyamaze. Umesikia? Mike, hata saa hii ndio tunataka kumpeleka hospitali.
Yes. Ehe, usijali madhe. Sasa kwa sababu nimekuja, niachie yeye, nishughulikie yeye.
Nikuachie?
Yes.
Nikuachie ufanye nini?
Uniachie nipeleke yeye Nairobi, nikamtafutie matibabu nzuri huko Nairobi.
Nairobi. Haya. Fanya hivi. Hakuna shida. We mpeleke. Na hebu nikuulize.
Niulize.
Hizo pesa unampeleka nazo, si ungelete tuende tumpeleke. Unaona na hapa kwetu karibu na mnada kuna hospitali mzuri sana. Hapo atatibiwa mzuri sana. Hata hatutakaa, tutampeleka tu hapo. Wewe leta hizo pesa nimpeleke, kuliko kujishida hapa ukijisumbua.
Madhe, si unakumbuka hata hizo pesa zingine nilikutumia? Sijakuuliza na hukumpeleka hospitali. So mimi ningekuomba tu kwa heshima uweze kuniruhusu niende na Lena aende akatibiwe Nairobi. Nitampeleka hospitali mzuri.
Haya. Haya basi, hakuna shida. We mpeleke, mpeleke tu, hakuna shida. Linet, Lena, fanya hivi, jitayarishe upelekwe na Mike hospitali Nairobi.
Okay, shukrani.
Sawa mama?
Sawa ma'am, lakini nikienda utakuwa unasaidiwa kazi za huku nyumbani na nani?
Ah, we usijali. We usijali. Enda tu, hakuna shida. Sawa?
Sawa ma'am.
We enda.
Lena, usijali. Nitakupeleka hospitali mzuri Nairobi, utatibiwa na utapona kwa haraka.
Asante sana Mike, lakini tutaenda mimi na wewe peke yangu?
Hapana, hatuwezi enda peke yetu sisi wawili. Nilikuja na Robin ili aweze kutuzidikisha.
Lena, hamko peke yenu. Mimi tutaenda na nyinyi mpaka hospitali. Ndio maana tulikuja na Mike.
Lakini hamjanielewa. Nilikuwa nauliza kama tunaweza enda na Eliza.
Oh, hiyo ni idea mzuri. Eliza?
Yes, Mike.
Utakubali twende na wewe na Lena ili ninapoenda kazini uwe ukiangalia yeye?
Lena ni rafiki yangu sana.
Yes.
Tumetoka na yeye mbali. Na nita make sure nitamsaidia mpaka apone.
Ni kweli.
Lakini kwanza lazima niende niombe mama ruhusa. Akikubali nitakuja twende.
Okay. Fanya hivi, wewe enda kwanza uombe mama ruhusa, akikukubalisha jitayarishe, uharakishe ili twende Nairobi pamoja.
Sawa.
Okay. Yes.
Pole pole.
Pole. Lena, naumia sana. Wacha niharakishe nikuje.
Okay. Harakisha.
Sawa, sawa Mike.
Okay.
Eliza. Eliza, kidogo tu. Kai. Hey, yaani unataka kuniacha huku Gishagi uende Nairobi? Surely Eliza.
Kukuacha?
Ah, acha kuwa hizo.
What do you mean kukuacha?
Hey, lakini unajua venye nasikia ni unataka kwa Nairobi alafu uniache huku.
Linus. Naenda Nairobi kuangalia sister yako Lena.
Ni sawa, lakini ni sawa tu kwa naenda kuona sister yangu, haina shida.
Okay, sikuelewi vile unamaanisha. Hebu nielezee vizuri.
Unajua sasa wewe unaniacha huku peke yangu Gishagi, nasikia unaenda alafu
Wewe Linus, umeanza kunikasirisha na hii mambo yako. Hebu acha niende juu naona unaniwestia time.
Oi, hapana. Naona Eliza kama hajanielewa. Lakini kweli amenikasirikia. Na wacha niende, akirudi wacha niende nimgoje. Niweze kumuelezea asinikasirikie huko. Wacha tu niende hapa hivi. Wacha niende nimgoje hapa kwa barabara.
Hebu tusaidie Lena aende akajitayarishe.
Mama wewe mtayarishe, mimi nimechoka.
Ai, Linet, mtu haongeleshagi mamake hivi. Ha? Mtu haongeleshagi mzazi namna hiyo. Si ukiongeleshwa na mzazi unafaa unatii.
Saidieni Lena.
Sawa.
Si ndio?
Tumsaidie.
Pole pole.
Mama, pole pole.
Nani mgonjwa sana?
Hayuko hali nzuri. Lakini mambo itakuwa sawa.
Lena, pole.
Itakuwa sawa.
Mambo itakuwa sawa.
Ona vile unakuwa mzito.
Naamini Mungu mpaka mahali tumefikia, mambo itakuwa salama.
Pole pole.
Na kwani Linus ameenda?
Pole pole tu. Usinini.
Hata sijui Linus ameenda wapi. Lakini nimeona ametoka hivi nje.
Linus.
Mam, nimerudi.
Yes. Umekaa?
Nimekaa. Ni vile huko Kwanza nikuulize mam.
Umekaa sana. Kwani mlikuwa mnafanya nini?
Ulifanya vile nilikuambia?
Aje, ulikuwa umeniambia nini?
About kuongelesha Mama Lena.
Huyo mama unajua ni mzito. Huyo mama ni moto. Nimejaribu kutafuta siku na sijapata ya kumuongelesha, lakini nitamuongelesha.
Mam, huko ni kubaya.
Usiniambie.
Unajua saa hii tunaongea, Lena ni mgonjwa.
Kwani amefanya nini?
Acha nikuelezee vile kuliendelea.
Mama, hivyo venye umefanya.
Sasa unaniambia sio mzuri, wewe umefanya nini ikaonekana?
Hivyo venye umefanya si vizuri kudanganyana.
Linet!
Mom.
Harakisha nilete hiyo maji nikunywe.
Sawa. Sasa unajua lazima nichote kwa tank.
Sawa sawa, nilete. Wacha nikwambie Lena.
Tu hapa.
Shida hapo ukipiga makelele zako. Mimi nimechoka na nataka kwenda kulala. Umesikia?
Pole mama.
Toka hapa. Toka.
Lena! Lena tuonge. Linet!
Eh?
Linet, tukuje tu.
Ni nini?
Acha apumue.
Tia hapo kama.
Lena! Lena!
Ai, Lena ni kujifanya. Lena, unaweza lala chini.
Lena! Lena!
Lena.
Hata huko.
Lena.
Unajua hata Mike amekuja kumpeleka hospitali Nairobi.
Mike ni nani?
Mike, yule tulikuwa tunaenda na yeye church, tulikuwa tunaimba na yeye kwaya.
Na ni wa wapi?
Wa ile ng'ambo ingine pale karibu na mto, kwa ule mzee machoini anaitwa Mzee Ngure.
Ngure. Ngure, nimemuona.
Machoini.
Huyo kijana alienda Nairobi.
Alipata kazi Nairobi.
Aya. Hiyo si ni mzuri. Ndiye anataka kumpeleka.
Ndio anataka kumpeleka. Alafu mam, nilikuwa nauliza kama tunaweza enda na Lena.
We Eliza, mi sitaki mambo ya kufuatafuatana na hao watoto wa Rusia.
Nipatie ruhusa twende na Lena.
Unajua Rusia vile yako. Na munaongea yeye na yeye hivi, anarudi anapinduka.
Mam, si unajua. Mam, si unajua Lena ni rafiki yangu.
Ndiyo najua, lakini unajua wewe ndio ninaachanga hapa kwa duka saa zile mimi niko na mashughuli na nikienda mahali niko na haja na kwenda huko. Wewe ndio ninaachanga hapa. Ukiondoka mimi nitakuwa ninaachia nani hapa?
Mam, sitaenda kukaa.
Mnakaa mpaka lini?
Si siku tu kadhaa.
Kwani ni mgonjwa mpaka hawezi akaenda peke yake? Lakini umeniambia anaenda na huyo kijana. Hata hivyo sitalinganisha hii kazi na moyo wa mwanadamu. Sasa we utafanya hivi, nitakuruhusu. Lakini ile ninataka ujue Nairobi, nataka ukawe ukijua Nairobi ni shimo.
Nairobi ni shimo.
Eliza, Nairobi ni shimo kubwa sana.
Si unaona unacheka, kwa hivyo unanidanganya ukiniambia Nairobi ni shimo ndio nisiende.
Wacha nikwambie Eliza, nimekwambia Nairobi ni shimo kwa sababu kule sio shimo kama hii yetu ya choo ama hii yetu ya maji. Pale kuna raha. Kuna magari kubwa kubwa, kuna manyumba makubwa makubwa. Raha kule ni nyingi, na vijana wako pale, wako na mapesa na wanaweza wakakuangusha na wewe umeokoka. Na ndio nikakwambia pale ni shimo, ni kujichunga.